E bana, unaendeleaje mtazamaji wa Manyuz TV? E bana, nikukaribishe tena katika stories mbalimbali zinazoendelea kutokea katika ulimwengu wa burudani za muziki, kijamii pamoja na michezo. E bana, kwa siku ya leo tunaangalia story ambayo ilikuwa imezungumziwa siku ya leo inayomhusu msanii Harmonize kudondosha ujumbe katika peji yake ya Instagram katika upande wa Insta story. Aliweza kudondosha posti mbili, moja akiwa anaongelea jinsi gani watu ambao wanamiliki wasanii wa kike wakiwa wanafanya vitu tofauti, na upande mwingine alizungumzia jinsi gani yeye na msanii Anjela wapo vizuri, sema maneno ya watu ambao yanaweza yakasababisha wao wakatengana, na hamdai hata senti kutokana na kinachozungumzwa kuwa anamdai zaidi ya bilioni 1 ili aweze kuvunja mkataba kutoka katika lebo hiyo ya Konde Gang Music Worldwide. Sasa bwana, msanii Zuchu kutokea Wasafi Records, lebo inayomilikiwa na msanii Diamond Platnumz, kuna kitu kimemgusa katika posti mojawapo ambao ameposti msanii Harmonize siku ya leo. I supported her, respected her as my sister, sio kumshikashika just like other nigga wanaowapa visenti vya kula mniseme. E bana, hii posti ukiangalia kwa upande wa pili, dongo limeenda moja kwa moja katika record label ya Wasafi ikimuhusu msanii Diamond Platnumz na Zuchu katika stages mbalimbali walizokuwa wakiperform pamoja, wameonekana kushikana shikana sehemu hizo. E bana, sasa Zuchu katika Insta story yake leo naye pia ameshuka akisema kuwa ungejitahidi kunyamaza ili tukustiri wewe na misalaba ulioamua kuibeba. E bana, mambo yanazidi kuwa bam bam katika social media kuhusu issue hii ya msanii Anjela kutoka Konde Gang Music Worldwide. Wewe kwa maoni yako mtazamaji wa Manyuz TV una lipi la kuongeza juu ya issue hii? Unaweza ukadondosha comment yako katika comment section hapo chini ili tujue una kipi cha kuzungumzia. Tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Nilikupa issue hii ambayo msanii Zuchu kutokea record label ya WCB Wasafi kutoa maoni yake kuhusiana na ambacho alikidondosha katika ukurasa wake wa Insta story msanii Harmonize. Nikuage tu kwa sasa, chao.